Kondoo. Kwa nini? Nani alitoa ruksa ikusanywe vitabu ya manabii? Twende vitu.
26:1 anasema Al-Karim.
Iseme.
Inasema
Nini?
Tasimim.
Naam.
Hizi
Hizi ni nini?
Ni aya Za kitabu kielezacho kila kitu katika dini.
za nini? kinacho Kila si hata tuhitaji vitabu zingine, kwa hivyo usisumbuke sana, kila kitu imeelezwa. Nani ameielezea? 39:1.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, ama 32.
32.
Utakayofika kwanza, twende.
Inasema sura yake ya aya yake ya kwanza kwenye 32 nimefika.
Naam.
Sura Sajda.
Changamka.
Alif Lam Mim.
Naam.
Inasema uteremsho wa kitabu hiki.
Uteremsho wa kitabu hiki cha Qur'ani, kiinue wakione bana.
Hiki.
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 Kimefanya nini?
Na hiki pia. Yote.
Hakina shaka.
Hakina shaka kimetoka Mwenyezi Mungu.
kuwa kwa Alafu anasema Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo ametueleza ya Qur'ani imeandikwa kwa Biblia. Ati aliangalia huko ndo akope akaweka huko. Wewe unajua kuna mambo tumeelezwa hata Biblia mkikaa miaka 20 ya mwezi jua.
Usipoongelelea Hawa hapa sikai na raha.
Ay ay ay, Hawa nitakosaje? 23 ndio Qur'ani. Da. Twende vitu. Ati tulielezewa namna walivyoumbwa, namna ilivyokuwa. Nitakuelezea kila kitu.
Ngapi?
23:11. Sikia Qur'an, sikia information. Biblia inakwambia watu waliumbwa, kulikuwa na mwanaume na mwanamke, wakapatiwa watoto wakazaa. Lakini Qur'an ikija, kuna vitu ambavyo inakuelezea step by step vile unavyoumbwa ndani ya tumbo ya mama yako. Unafikiria Biblia iko nayo hiyo? Itoe wapi na si wahi? Hiyo ni wahi peke yake. Na wakati ambao inaelezea maneno hayo hakuna microscope, hakuna mwanasayansi hata mmoja. Na alisema ni nabii ummi asiyejua kusoma wala kuandika. Sikia mafundisho anayofundisha, alafu niambie alitoa wapi. Twende vitu.
Inasema Anasema imekopi Biblia.
iseme.
Hii hakuna kwa Biblia.
Hebu tuambie kama hii iko.
Kisha tukamuumba binadamu kwa tone la manii.
Kisha Sikiza hiyo tone la manii lilifanyika nini?
Mbegu ya uzazi iliyowekwa katika mfuko yaliyohifadhika.
Baada ya siku 24 inakuwa baada ya siku 40.
Kisha tukalifanya tone hilo pande la damu.
Linabadilika, inafanywa mudghatan. Endelea.
Kisha tukalifanya pande la nyama.
Kisha hiyo mudghatan inafanywa ikuwe lahma.
Kisha tukalifanya mifupa hiyo tukaivika nyama, Kisha tukamfanya kiumbe kingine.
iwe ikavikwa nyama. Ndani hii inaelezewa vile kiumbe anaumbwa ndani ya tumbo ya mama yake kabla ya kuzaliwa. Wewe unakuja tu kuambiwa kwamba vile mtu alizaliwa, mtu wa kwanza ameumbwa, alafu unasema ndio kitabu ya Mwenyezi Mungu. Alafu huyu amekopi, anaweza kopi vitu vipi vitu ambao hakuna hata kwa hiyo kitabu? Wewe unakopi kitu ambaye hakuna huko. Kwa hivyo hiyo ni hoja dhaifu na imekufa kifo cha mende, kitu ambayo inaleta shida kwamba Qur'ani sura 4 aya ya kwanza aya ya Nasu ni aya sura ya 49 aya yake 11 13.
Asante sana. Enyi watu,
anasema ati kama hatungesoma Biblia hatungemjua Hawa. Wewe. Yaani ndasha sijui saa zingine huwa anadanganya kwa sababu amelazimishwa, ama anadanganya kwa sababu hajui, elimu yake ni ndogo, ama ni kwa sababu gani sielewi, lakini najua kwa Qur'ani tumeelezewa ni tabia ya ahlul kitab. Soma.
Enyi watu, sijui kama ni mtu huyu.
enyi watu,
Enyi watu,
enyi watu, ya ayuhannas, enyi watu, inna
kwa hakika tumekuumbeni nyote Kwa yule mwanamume mmoja Adamu Na yule yule mwanamke mmoja Hawa.
kwa nani? na nani? nani? Unasoma kitabu gani?
Qur'ani.
Sasa mbona unasema lazima takbir? Wewe acha kubadilisha jazba nyingi, tafuta wale wasijua Uislamu ndio wababaishe. Na elimu yako ndogo sana kubabaisha mtu ambaye anafahamu Uislamu. Nani aliyoandika? Twende Qur'ani. Baruani nipigie vizuri sura ya pili aya yake 183. Ati Qur'ani hii iliyoko hapa hivi haijaandikwa na kama imeandikwa si ya Muhammad. Wewe unaongea vitu ambavyo uelewi. Si ndio shida ya elimu ndogo sasa. Twende sasa 183. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Enyi mlioamini, mumeandikiwa saumu.
safi, Tumefanyaje?
Tumeandikiwa saumu walivyoandikiwa walio kabla yenu.
kama Naam.
Ili mpate kuwa wacha Mungu.
Tupigie ufafanuzi wake.
Inaendelea kusema kwenye ufafanuzi.
Naam.
Na kama tulivyokueleza katika sheria.
Kumbe ni sheria ndio inaandikwa, inaelezwa katika sheria kwamba kwa ajili ya maslahi ya jamii
kwa ajili ya maslahi ya jamii, na kadhalika. Tumeweka sheria ya Saumu hizi ili kuzitengeneza nyoyo za binadamu.
Kufanya nini? Ili kuzitengeneza nyoyo za binadamu.
Na hii ni amri aliyoandika, hii ni amri aliyoandika Mwenyezi Mungu,
Ati nini? Nani? Takbir. Unataka nini ingine? Ndio hiyo imeandikwa, na aliandika ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Jalla Jalalu mwenyewe. Ulifikiria nitakupeleka kwa malaika, sio?
Inaendelea kusema baadhi ya watu wenye nyoyo ngumu, wenye nyoyo ngumu wanazipinga hizi aya za Qur'ani kwa ajili ya maslahi yao tu.
Iseme nini? Ufanya nini? Qur'ani sura ya 2 aya 96. Hiyo ipo hapo baruani 90 adui.
Inasema tarehe 97.
Mwenyezi Mungu alivyoiandika alimpatia nani amletee mtume wake? Twende alafu nirudi katika ile aya ya kusema kwamba makaratasi.
Tungeenda hiyo hii tumwachie akuje aitwe kwanza.
Hii nataka nipige maelezo yake kwa sababu bila yeye ataishi.
Hana ingine, usimalizie hii atapata ya kusoma, mwachie akuje asome.
Wacha tu nimalizie tu.
Aya inasema 97.
Iseme. Na
Nimekutetea bwana. 97 inasema hivi. Sema.
unamtetea nini kwani ulibatiza?
Sema.
Twende.
Sema.
Sema.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Wewe ukimfanyia uadui Jibrili hauna nini?
basi huyo ndiye aliyeteremsha hii Qur'ani.
Haitadhuru chochote kwa sababu huyo Jibrili ndio aliyeteremsha Qur'ani. Aliteremsha wapi?
Inasema katika kifua cha mtume moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Nipigie sasa ufafanuzi.
Inasema ufafanuzi wake, na baadhi yao
Naam. Baadhi yao
wanadai ya kuwa wanapinga na kukataa kitabu cha Mtume Muhammad kwa kuwa eti wao ni maadui wa Jibrili anayekufikishia hiki kitabu cha Qur'ani.
nini? Wanapinga utume. Safi. Kuna Jibrili anayekufikishia cha Qur'ani.
Basi sema ewe Nabii Muhammad, uambie anayekuwa ni adui wake Jibril, basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Jibril haji na kitabu hiki kwa nafsi yake, bali amekiteremsha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Safi. Ila Hakuja usema huyo adui ndio ameteremsha, na ushakuelezea kabisa ni Jibrili tena kwa idhini ya Allah. Na ukisoma umalize aya, anasema hakuna unabii yote imetajwa wa Qur'ani ambayo imetimia. Kwanza mimi nakutolea latest ile inaendelea Gaza, Qur'ani sura ya 17 aya 7. Unaona nijaribu nini wewe?
Inasema sikiliza hiyo unabii live.
Cash. Sikiza ili ilitabiriwa Wayahudi watafanya ufisadi sana ndani ya Gaza na kuua watoto wadogo na wamama kwa ajili ya ile msikiti, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alituelezea zamani. Twende vitu.
Inasema
Wewe nakwambia ukija hapa toa hoja ya maana, usije ukababaisha kwa sababu hapo uko ndani ya Texas. Twende.
Inaendelea kusema 7 inasema basi mkifanya wema mnajifanyia wema nafsini mwenu, na mkifanya ubaya mnajifanyia wenyewe, na itakapofika ahadi, fika ahadi, ahadi aliyosema Mtume Muhammad katika malipo yenu ya uharibifu, mwishowe tukakuleteni watu wenye nguvu vile vile.
Iseme haya 7. Basi shuka. Endelea. Ati itakapo rudia, kwamba ya safi
Inaendelea kusema kama mlivyofanya uharibifu mara ya kwanza
sawa, kama mara ya kwanza walivyofanya uharibifu, mara ya pili na mara ya pili tena.
na mara ya pili rudi tena kufanya uharibifu ya mauaji.
Waislamu wamerudi hawajarudi? Qur'ani imetimia haijatimia?
Hata simu ya Ndacha inajua hiyo, akiangalia Gaza anaona.
Sasa nini? Kwa nini Ndacha huwa anasema sema hivi? Kwa nini? Qur'ani sura ya 3 aya 68.
Inasema a'udhu billahi 79 al-Karim
78, 79. 3:79. Vizuri sana. Kwa nini anafanya mambo haya?
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim. 79 nimefika mwalimu wangu. Inasema hivi. Haiwi.
Haiwi.
Haiwi kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu.
Wewe 3:79.
Niko hapo.
71 zamani. 69.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baadhi ya waliopewa kitabu wanapenda Wakupotezeni.
kufanya nini? Safi.
Lakini hawapotezi nafsi zao.
Nataka ila
Enyi mliopewa kitabu, mbona mnazikataa aya za Mwenyezi Mungu?
Safi. Sawa.
Hali ya kuwa Mnajua kuwa ndiyo haki.
mnafanya nini? Mnajua kuwa ni haki, mbona mnaikataa?
Enyi mliopewa kitabu, enyi mliopewa kitabu, Mbona mnachanganya haki na batili?
Mbona Safi.
Lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa Na hali mnajua.
Mnaficha haki hali mnajua. Inaendelea kusema na baadhi ya wale waliopewa kitabu Walisema kwamba
Ufanya nini? Tosha, nende kwenye Biblia sasa. Kwa nini sisi tunakataa? Na hatukatai kwa sababu ni kwa sababu tunakataa tunawapinga ama tunachukia. Sisi ni kwa sababu ya hoja zilizomo ndani ya Biblia ndo tunakataa. Mwenyezi Mungu akiwapea manabii wake kitabu Qur'ani aliteremsha iwe hakimu, ina hukumu. Hii iko sawa, hii haiko sawa, hii iko hivi, hii haiko hivi. Ndio maana kitabu moja na inatosha. Imetuambia hii haiko sawa. 8:8 kitabu cha Yeremia.
Inasema
nani alileta hii mushkila yote?
Mwasemaje?
Sisi.
Mwasemaje?
Sisi.
Sisi tuna akili Na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
na nini? Mnasemaje sisi ndio tuko na Torati ya Mungu?
Lakini kalamu, tazama kalamu yenye uongo Ya uandishi imeifanya kuwa uongo.
tazama ya nani? imefanya Torati Ameifanya Torati kuwa uongo. 4:10 Yeremia baba, 4:10 Yeremia, nataka unisomee. Changamka.
Yeremia.
Kwa sababu wanasema Waislamu tumeruhusiwa kuongea uongo, kudanganya na nini, lakini labda unaona mambo yenyewe Mungu mwenyewe ndio inatoka kutoka kwake, utakubaliana nao vipi? Twende 10:4:10.
Nami nikasema, Bwana Mungu.
Akasema, ewe Mungu, umefanya nini?
hakika wewe Mungu Umewadanganya sana.
Sasa Mungu tena anadanganya kweli?
Watu hawa.
Ukileta hii tunakwambia hii si ya Mwenyezi Mungu. Hii hapana. Hii imebadilishwa. Waandishi wamekuongezea. Kwa sababu gani? Tuko na Qur'ani ambayo ndio inahukumu, inakwambia Musa alikuwa na kitabu kimoja. Hizi zingine mmejiletea wenyewe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Takbir. Hii sauti haijafika hata mahali. Hebu tutayarishe koo vizuri. Kwanza imefika hiyo ujumbe, umefika ama hujafika? Umefika hujafika? Haya Waislamu, nataka tupige takbir moja. Hii nataka ifike. Hii nataka hii takbir sauti insha Allah ipokelewe na malaika wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunamtangaza Mwenyezi Mungu, na pili ujumbe ufike mbali. Kwa hiyo tutayarishe koo inshallah kwa ajili ya Allah. Wazee wamekauka koo hapa kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo leteni maji kidogo. Waislamu, takbir! Kijana huyu nafikiri tumemsikiliza vizuri na amefunika magugu. Sasa tunawapea Wakristo dakika 10 waje. Kwa hizi dakika 10 labda watakuwa wamebadilisha msimamo, sijui. Waje watueleze. Unajua Mwenyezi Mungu anaweza akafanya nini? Akabadilisha nyoyo za watu, si ni kweli? Huenda labda wakabadilisha nyoyo. Naona anakuja mchungaji hapa Onyango kwa dakika 10 aweze kuizungumzia imada kati ya Biblia na Qur'ani. Kipi kitabu cha Mungu? Karibu sana mchungaji kwa dakika zako 10. Songa hivi kidogo sababu ya hii speaker speak.
Aya, 1 2, sawa. Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza mimi nimekaa pale nimetulia, na kuna baadhi ya sarakasi nimesikia, naomba msikize kwa makini. Mwenyekiti, kelele nyuma itulie hapo tafadhali. Akijana alianza na salamu ya kubusu kwa sababu Muhammad anabusu sana. Lulu Marjani hadithi iko pale, sitasoma pembeni. Hebu nipatie Yohana 20:19. Hii salamu ya amani Waislamu likopi, si yenu, imekuwa na Wayahudi tangu miaka shalom. Nyinyi mmekuja kukopi juzi. Unaona ndugu zangu, alafu anasema Kristo ni yetu, soma changamka.
Yohana 20
19, dakika 10.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
Safi.
Wale walipokuwa wale wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, Amani iwe kwenu.
nini? Sasa kati ya Yesu na Muhammad nani alikuwa mwenzake? Amani iwe Yeye amekufa chamende.
kwenu.
Amerudi naanza mahali alimalizia. Yeremia 8:8 ametoa. Akasema, mwasemaje sisi tuna akili? Na pale kuna koma. Nilisikia huyu na kwanza tulikuwa tunamtaka huyu Simba wa Dawa ndiye angekuja hapa. Juzi amefundisha akasema ukiona dot ina maana the statement is complete. Sawa eh?
Ndio.
Ukiona kitu kinakaa kama mkia koma ina maana una post kidogo.
Kidogo.
Ukiona masikio maana yake ni question.
Mark, sawa eh?
Kabisa.
Ukiona hii mstari ni alama ya mshangao.
Mshangao.
Mbona msomaji wako hajaweka soma?
Inasema 8:8.
Changamka.
Wasemaje? Sisi tuna akili
Sasa hajasema huna akili, ni swali linaulizwa. Mwasemaje sisi tuna akili eh?
na torati ya Bwana i pamoja nasi.
Safi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Inafaa kama unajua Kiswahili ujiulize, kufanya uongo manake ni kuwa. Jamani, tufunze Kiswahili hapa. Mimi nakufanya wewe kuwa mwizi na maana wewe ni mwizi. Kama ni hivyo basi msomaji tuulize Qur'ani.
Hapana.
15:91 soma.
15:91
Alafu akasema dibaja Biblia, dibaja Qur'ani inakuja ndio mbaya zaidi. Sikiza kwa makini eh.
Inasema hivi, ambao wameifanya Qur'ani,
Safi. Subiri, yeye amesema ukisikia kufanya manake imeharibiwa, sawa eh?
ndio wameifanya Qur'ani mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ah, twende kwenye Qur'ani ambao kuwa nini? Maliza. Kisha kumbe ilifanyika kuwa ni uongo.
Uongo
Mbona hujaambia watu hii kitabu ni cha uongo? Yeye ameweka pembeni. Imekufa kifo cha halas.
cha mende
Akaja kwenye dibaji ya Biblia, kazi haikuwa rahisi. Dibaji ya Qur'an umesahau, chukua Qur'an msomaji.
ninayo.
Maelezo ya chapa 5, sikiza kwa makini, ndio hii hapa.
Inasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukuendelea ukihudumia kitabu chake kitukufu.
Safi.
Na sasa kwa furaha kubwa na shukrani za dhati kwa Allah tunawaletea wasomaji wetu watukufu chapa ya 5 ya Qur'ani tukufu
Huyu ni marehemu kadhi mkuu kabla hajakufa, twende.
zikiwa nakala 20,000.
Safi.
Kabla ya kuipelekea chapa ya 5 mtamboni, tuliupitia upya msahafu wote
Subiri, wao Farsi na wenzake walipitia upya Qur'ani nzima, twende.
na tukasahihisha makosa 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 tuliyoyagundua, makosa wakasahihisha.
Walisahisha nini? Mtafsiri alisahisha nini? Maliza. Kumbe Qur'ani ilikuwa na nini? Wakafanya aje? Ambia watu kweli hapa Isiolo kijana, wacha kudanganya. Ukurasa wa 16 unafuata, changamka.
Inasema hivi, kwa vile mwanadamu ni mwenye kukamilika,
Safi. Kwa vile mwanadamu si mwenye kukamilika.
basi nimepitia tena tafsiri yangu na kusahihisha
Farsi alipitia tafsiri yote Qur'an na kusahihisha yenye nini?
yenye makosa makosa, ili chapa hii ya 3 izidi kuwa sahihi
Nataka nionyeshe makosa na ukora ambao Farsi alifanya. Mwalimu Dasha amesema bila Biblia hamwezi kujua jina la Hawa. Sawa msomaji eh?
kabisa.
Wakaja wakasema tafsiri ya Farsi anaongeza jina Hawa kwenye mabano.
Ya Farsi
Kwenye Qur'an lugha ya Kiarabu Sasa niombe unisomee baruani hii aliyosoma 49:13.
hakuna.
Huu ndio ukora ulifanyika. Kwa Qur'ani kuna tafsiri, ndani ya tafsiri kuna mabano, maana yake maneno ambayo Muhammad hajui wala hana habari. Twende.
Inasema yenye watu, hakika sisi tumekuumbeni kutoka kwa mwanamume na mwanamke.
Imesema Hawa.
Hakuna Hawa.
Ile nyingine kataja nini?
Hawa
Alafu anapiga takbiri wakati ni uongo. Maneno ya kuongea Upo msomaji eh?
ya kuongezwa kabisa.
Tunarudi sasa msomaji kwenye mada hasili. Qur'ani nani kaleta? Hiyo ndio kitu mngeambia watu wazi. Juzi tumetoka kwenye pango. Alikuwa pangoni si malaika, sawa eh?
Ndio.
2:97 baruani, hiyo rudia kwanza.
2:97.
Kijana anasoma na tafsiri kivyake, yaani kama Farsi. Qur'ani inasema hivi, yeye anakwenda kulia. Somo usikilize.
Inasema hivi 2:97.
Mwerevu kuliko twende.
Yeye sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Sasa sikilizeni, sisi hatuongezi, lakini kusoma tafsiri ya Farsi Kiarabu ameweka maneno ya Kiarabu ili ushinde Jibril. Kiarabu hakuna.
Hakuna.
Twende.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Yule ambaye ni adui wa malaika, the enemy of the angel Gabriel. Twende.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Huyo adui Kumbe Qur'ani imeteremshwa na nani?
Adui ya Jibril.
Adui ya Jibril nani? Upo?
Ndio.
2:36, changamka hiyo hiyo.
Inasema 2:36.
Safi. Kumbe mbona waambie watu adui ndio kateremsha, si rafiki, adui.
Lakini shetani Ibilisi adui yao.
Nani? Kumbe adui yangu na malaika ni nani?
Shetani.
Na Qur'ani kasema kateremsha nini?
Qur'ani.
Ambia watu kweli ndugu zangu, huu ndio ukweli umekauka. Sawa mwalimu wangu eh?
Kabisa.
Na utabaki hivyo.
Hivyo.
Habara. Tunarudi mwalimu wangu. Alipotoka hapo akaja kunasibisha, na mimi sikuona walisoma kitabu cha historia ya Martin Luther, ni kweli? Kwa nini? Kwa sababu na mimi nakutuma msome, nenda kusoma maktaba. Warumi walipiga marufuku Biblia kusomwa, sawa eh?
Ndio.
Ndio unaona Martin Luther alipokuja akakuta Warumi wameficha Biblia na wakaongeza vitabu vyao zaidi ili viwe 72. Martin Luther akapunguza, wakapeana ruhusa watu wasome vitabu. Lakini Qur'an msomaji haikuwa hivyo, upo eh?
Ndio.
Nivutie tafsiri ya Barwani.
Ninayo.
Unayo eh?
Kabisa.
Ukurasa 656, changamka. Muda ndio uruhusu hapa leo, tungewapeni kisa chote vile kitakuja, twende.
Hayumo. Ukurasa wa 656.
Safi kabisa.
Mwanaisha mkewe Mtume anasema
Sikiliza kwa makini, huyu ni Mwanaisha mke Mtume anasema, twende.
katika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Katika uhai wa Muhammad akiwa anapumua Sura 33
Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200.
Suratu Ahzab Waislamu ilikuwa na aya 200. Hadithi iko tena sahihi. Twende.
Lakini Uthman alipoandika mswahafu,
Uthman alipoandika, maana Uthman alikuwa mkorofi. Tuna hadithi zake mpaka Mungu ampendi. Twende.
Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa, Yenye aya 73 tu.
Suratu Ahzab ikoje? Sasa iko na aya ngapi?
200.
Sasa iko na aya ngapi?
73.
Na zilikuwa ngapi?
200.
Twende.
Je, aya 127 ziko wapi?
Je, Waislamu, aya 127 ziko wapi? Maliza.
Zimepotea.
Zilifanyaje?
Zimepotea.
Zimefanyaje?
Zimepotea.
Kumbe Qur'ani ilipotea.
Ilipotea.
Jambo la pili mwalimu aliongelea aliyekuwa hapa, Qur'ani si masomo ama si kisomo kinafaa kusoma kwenye karatasi.
Karatasi.
Qur'ani ni kisomo cha kukaririwa, sawa eh?
Ndio.
Karaa, sawa eh?
Kabisa.
Kwa nini leo mnaleta karatasi wakati inafaa mkariri? Hapo pia inafaa mjiulize, ukija mwalimu anakuja jibu. Teremka chini kidogo.
Inasema Mwanaisha anasema kwa hakika ilishuka aya ya Rajmi,
Safi. Ilishuka aya ya Rajmi, twende.
Na aya ya Dhatul Kabir.
Aradhatul Kabir, twende.
Na ukurasa hizo aya ulikuwa chini ya kitanda changu.
Mwana Aisha ndiye alipendwa na Mtume sana. Tena Mtume anasema kwenye Buhari, wahi ulikuwa unashuka kwenye kitanda chake yeye peke yake. Twende eh?
Mara alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukashughulikia na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa.
Baada ya kifo cha Muhammad, Wakati wanashughulika Muhammad amekufa wafanye mazishi, kuna mnyama hajulikani ni panya, hajulikani ni mbuzi wala kondoo. Twende.
Ama nguruwe inasema na akaula ukurasa huo.
Qur'ani kaliwa na mnyama.
Na mnyama.
Ndio ukitafuta aya Yesu ni Mungu hautapata.
Hautapata.
Ililiwa na mnyama.
Na mnyama.
Yesu mwana wa Mungu hakuu.
Hakuna.
Ikaliwa na mnyama.
Na mnyama.
Ongeeni ukweli ndugu zangu. Maliza chini.
Inasema Kama sikuogopa kwa watu.
Safi.
Amesema Umar. Watu wao wamesema Umar amezidisha katika kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Safi.
Asiyekuwamo. Lazima angeliandika aya rajmi.
Azuia hapo. Makafiri wa Maka nao wakaja. Wakaanza kusema oh, Muhammad ametunga Qur'ani. Oh, mtume katunga Qur'ani. Allah akapata habari. Alikubali ama alikataa? Qur'ani 11 Farsi 35 soma.
11:33.
35.
Inasema hivi.
Kimbiza mkono.
11:35 nimefika, inasema. Ndio kweli.
Allah akasema kumbe ndio kweli.
Wanasema Makafiri wa miaka.
nani? Wao wanasemaje?
Makafiri wa Maka wanasema kuwa mtume ameitunga mwenyewe Hii Qur'ani.
Muhammad nini? Kumbe Qur'ani Alafu walitoa aya za msomaji 29:47.
imetungwa. Ndio.
Wale wateremsha kitabu cha Biblia wataamini Qur'ani.
Qur'ani.
Ni kweli sisi tunaamini Qur'ani aje? Hapo ndio kuna swali eh?
Ndio.
Tunaamini Qur'ani Mimi naiamini aje?
aje?
Ninaiamini lakini aje? Upo?
Ndio.
Qur'ani 68:44 soma.
68:44 Qur'ani.
Hivyo ndio vile mimi naamini, twende.
Niache.
Niache.
Na wanaokadhibisha hadithi hii.
Hadithi gani?
Qur'ani.
Kumbe tunaamini Qur'ani nini?
Hadithi.
Sawa msomaji?
Hadithi.
Kwa sisi tunaamini Qur'ani kwamba ni nini?
Qur'ani Hadithi.
Basi. Na Wakristo tufuate hadithi za Upo mwalimu wangu eh?
kutungwa. Kabisa.
Tunarudi Farsi 2:79, nampa kazi anayekuja atatembea na jasho mpaka kwenye meno, twende.
Inasema 2:79.
Safi. Safi.
Qur'an inasema basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
Basi Kisha
wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wakasema ipi?
Inasema imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
hii Hiki kimetoka kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwani unasoma kitabu gani?
Qur'ani.
Kwa hiyo kimetoka kwa nani?
Kwa shetani. Wanasema imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tuachie hapo, tutakuja baadaye. Naona mwenyekiti kasimama, kweli kazi ni ngumu. Ningepata 20 leo. Jamani. Salamie kwanza. Haya, karibu sana.
Asante sana. Haya, asante sana. Asante sana mchungaji kwa kutumia dakika zako 10. Lakini umefunika funika sana. Sana. Huyu mtoto huyu. Yaani wewe ushaona mtu anaongea uongo, anaongea uongo macho yako hivi. Mimi siwezi wallahi. Wallahi, hatari sana. Yaani unaongea tu live live. Haya jamani, tuna dakika 10 kwa mwalimu wa Kiislamu. Unajua hizi dakika 10 zimetumika, nafikiri mmemsikiliza. Sisi wasikilizaji tumekaa hapa, mimi mwenyekiti nasikiliza, lakini sitaki kuongeza sana, manake nikisema sana hawa watalalamika sana sana. Msomaji, nataka kujua kwanza kama uko sawa, umekaa vizuri, kabla sijapeana muda.
Nipo.
Shekhe Muhammad, na kuomba tafadhali sana kwa hizi dakika 10 ambazo tunakupa, hii Ni mpira kwenye penalti. Tunataka umalize kazi. Nimesema wachezaji wangu mimi nawajua mwenyewe. Kwa kila mtu akimpa kazi najua anafanya nini. Kwa hiyo Muhammad Yarit, hapa nataka umalize kazi. Anza kutengeneza mishale. Nafikiri Kasim alifanya kazi yake, wewe kazi yako ni kumaliza. Msomaji uko tayari hapo?
Nipo.
Haya, dakika 10 kwako Muhammad Yarit. Funga kazi sasa.
Aya, asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam.
Waislam takbir. Mimi sitaki watu wamekuwa wanyonge. Waislam takbir. Sheikh wangu ananiambia nitayarishe mishale, lakini mende unamua kwa slipa, si ndio? Kuna haja ya mishale? Ukigonga tu hivi imekufa. Angalieni, tuiwe tu kabla hata sijaingia kwenye mada. Anasema hivi, kuna Qur'ani iliyokuwa kwa baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mbuzi ama kondoo, mnyama wa kufugwa, akaingia akakula. Sawa eh? Kawaida ya mnyama, hata ng'ombe akiona karatasi si anakula? Sawa eh? Sasa akikula maana yake sio Qur'ani tena. Hiyo ndo akili yao. Si umeelewa? Hata hiyo Biblia imekatika, nusu imekuliwa. Sio kwamba sio Biblia tena, au sio? Panya ikikula ni kawaida. Ndio maana kwenye kanisa kuna mjusi kafiri anakula Biblia
Alafu uzuri tumhifadhi.
na ikaitwa kafiri kwa sababu inakaa kanisani. Inaitwa church mice, inaitwa mjusi kafiri, inakaa kanisani. Ingekuwa msikitini ingekuwa mjusi Muislamu. Kwa hivyo hata hiyo ikikula sio hoja. Hoja tunayotaka, unaikataa Qur'ani kwa njia gani? Jambo la pili akasema hivi, naomba tu msikilize vizuri. Akasema kwamba Qur'ani ni hadithi, au sio? Hadithi sio maneno ya nani? Mwenyezi Mungu. 39:29 baba. Kwanza tumalize hiyo.
23.
Kwa sababu amemalizia hiyo, tunaanza na hiyo. Twende vitu.
39:23.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi.
Naam. Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi.
Hadithi nzuri kabisa.
Kumbe Qur'ani ni hadithi nzuri kabisa kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, hadithi ya Mwenyezi Mungu ni mbaya?
Nzuri kabisa.
Angalia Biblia.
Kitabu chenye maneno yanayowafikiana, yasiyopingana, yanayokariri bila kuchokesha.
Kitabu chenye maneno safi, Takbir! Hii ni Qur'ani yasiyochokesha, unakari, ni raha hata ukiisoma.
Husisimua
Kuna inasisimua mwili
na ngozi za wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu.
Hii ndiyo Qur'ani, ni raha kuisoma. Je, Biblia ni hadithi? Na kama ni hadithi ni ya Mungu? 4:7 Timotheo wa kwanza. Angalia sasa. Yaani mimi naanza na ulipomalizia. Kawaida ya miba unatolea pale ilipoingililia tu. Twende vitu.
Ni hadithi za kizee.
Kumbe Biblia ni hadithi za Hadithi za
kizee. kizee. Zisizo za dini.
Kumbe hata sio ya nini?
Za dini.
Kumbe ni ya nani?
Tena usikatae kabisa.
Ni hadithi ya wazee kama hao, wanakaa wanaambia na hadithi hadithi. Alafu wanatuambia maneno ya Mungu. Achana na hadithi ya kizee, kuja kwa hadithi ya la ilaha Hiyo nimekuzika.
illallah.
Tunaenda mbele. Akasema kwamba akatoa Qur'ani. Qur'ani inasema hivi, sikilizeni tofauti ya hizi aya mbili. Makafiri ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa nini? Wa uongo. Wakasema ametunga nani? Nabii Muhammad. Sasa kumbe ni makafiri ndo wamesema Qur'ani ni nini?
Uongo.
Sio Allah amesema Qur'ani ni nini?
Uongo.
Sasa hawa makafiri, alafu angalieni walivyokuwa wanasahau. Ndacha amesimama dakika 20 hapa akasema Mtume Muhammad hajui kusoma na kuandika, Lakini huyu amekuja akasema Muhammad ameandika nini?
Nabii Umi. Ametunga mwenyewe.
Kama sio kuchanganyikiwa ni nini?
Sasa anatunga vipi na hajui?
Na hajui.
Inna lillahi.
6:7 Qur'ani.
6:7.
Qur'ani.
Hii ni kuchanganyikiwa.
Alafu Kenya amesoma, oh, chapa ya pili tukairekebisha.
Tafsiri.
Hii ni tafsiri.
Si Qur'ani.
Sio Qur'ani, ni tafsiri ya Sheikh aliyotafsiri. Hizi ziko chapa 8. Ana tafsiri kuangalia printing error. Kuna kitu inaitwa printing error na language. Lazima urekebishe ukitafsiri Qur'ani. Ukweli uongo?
Kweli kabisa.
Hata katiba ikitengenezwa si kuna marekebisho?
Tumebadilisha kitabu ama tumerekebisha?
Tumerekebisha.
Tatizo hawajui yao.
Si kama lugha ya kufikiria.
Sio kama sisi tumekutolea, watu wamefikiria fikiria wakaandika.
Kufikiria. Afikiri. Hii anarekebisha.
Tumekutolea andiko, wazee wamekaa chini wakaandika. Tupijarolewa andiko. Hii si ya Mungu. Twende vitu.
Lau kama tungaliteremsha maandishi katika karatasi,
Nataka hii aya msikilize, alitoa huyo jamaa kwa mwisho. Allah anasema lau kama tungeteremsha Qur'ani kwenye makaratasi, endelea, kama yani Qur'ani ingeteremshwa kwa makaratasi kama walivyotaka,
kama walivyotaka, wangeagusa maandishi yao kwa mikono yao,
wangekuwa wanagusa kwa mikono yao.
na bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi uliodhahiri.
Kumbe ukiona Qur'ani kwa makaratasi tutajua hiyo ni nini?
Wanasema ni uchawi.
Sikilizeni vizuri, nataka niwafundishe tu kitu. Watu waliosoma wanajua kuna kitu kinaitwa papers and pages. Kuna makaratasi na kuna kurasa. Qur'ani makaratasi ni hizi ziko chini. Ingeandikwa kwa hii tungesema hii si ya maneno ya Mungu. Tunauliza Qur'ani, je, Qur'ani iko kwa karatasi ama iko kwa kurasa? Differentiate between kurasa na karatasi.
Elimu. Elimu.
Papers and pages. 80:11 Qur'ani. Nakufundisha bure baba. Twende vitu.
Tatizo elimu. Tena tunawapea bure.
Farsi baba 80:11.
La, sio hivyo.
Sikiliza baba, sio hivyo.
Hakika Qur'ani hii ni nasaha mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika,
Hakika Qur'ani hii ni nasaha safi. Kila anayependa maneno ya Mwenyezi Mungu atawaidhika.
na asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyetaka basi muachilie mbali. Endelea.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa.
Mawaidha haya Rudia.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa.
Kurasa ama karatasi?
Kurasa zilizoheshimiwa.
Kama ingekuwa karatasi tungesema ni nini?
Ni uchawi.
Lakini sasa inatoka kwa Endelea.
Kurasa zilizotukuzwa,
Tena zilizotukuzwa, zilizomo
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
nani? Kumbe walioandika Qur'ani ni malaika wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Waislam, takbir.
Allahu Akbar.
Akasema kwamba imeandikwa na Abubakar na Abubakar alikuwa na shetani. Inna lillahi Yaani mimi namsikiliza tu 704 kitabu cha Mayunga hiyo hiyo aliyosoma, tuone kweli Abubakar ako na shetani.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yaani mimi nakufuata huko huko ulipo. Sisi tuliposoma kwamba hii yote mmechanganyikiwa, kitabu cha uongo, kwa kitabu yenu mlioleta hamwezi kufuata kwa sababu mnajua ni ukweli. Mnang'ang'ana, oh karatasi, oh ilikuliwa na mnyama. Sasa ikikuliwa na mnyama ndio sio maneno ya Mungu? Si hata sisi Qur'ani kiziweka tunachoma. Sasa inafanya hiyo sio maneno ya Mungu. Huyu ni Khannas. Twende vitu.
700 Inasema baada ya riwaya hizi inasema kama shetani
704. Naam. Safi. Naam. Sikiliza, kama shetani hana nguvu
hana nguvu ya kuingia waumini,
yani shetani hata hana nguvu ya kuingia muumini kama mimi na kina Abubakari.
Seuze mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislam takbir.
Allahu Akbar.
Mimi na Abubakar nani ako na imani zaidi? Sasa kama shetani hawezi niingia mimi, ataingia Abubakar? Kasome nyumbani kijana. Sasa nakuonyesha kwa nini tunakataa Biblia sio maneno ya Mungu. 7:20 Isaya. 7:20 Isaya. Toa kama hizi, usiniangalie na macho zako hizo. Toa kama hizi. 7:20 Isaya.
7:20.
Hiyo ndio inafanya tunaikataa Biblia.
Inasema hivi.
Ndio.
7:20 kitabu ni cha Isaya.
Safi.
Nimefika hapo mwalimu wangu samani.
Ndio.
7 mstari wake ni wa 20.
Fanya haraka baba.
Inasema katika siku hiyo, Bwana,
Katika siku hiyo yani katika Biblia inasema katika siku hiyo Mungu wao Ataenda kwa kinyozi, atafanya nini?
atanyoa kichwa. Atanyoa kichwa.
Yani Mungu ananyoa kichwa. Hiyo ni maneno ya Mungu.
Na malaika wa miguu.
Tena atanyoa malaika wa miguu. Tena kwanza hata ana pesa ya kulipa pale.
Kwa wembe.
Kwa wembe, tena anatumia wembe, hata mashine ana. Inna lillahi.
Ulioajiriwa.
Tena wembe wenyewe wameomba, hata Mungu hana wembe.
La haula.
Alafu unatomea maneno ya Mungu. Toa kama hii sasa, ndo kipara imenywele. Kama hii ukitoa. Tuone vitu.
Mwalimu wangu 1:26 kwa Wakorintho wa kwanza.
Ipo. Wakorintho wa kwanza.
Ndiyo.
Kwa sababu
Kwa sababu
upumbavu.
Upumbavu wa nani?
Upumbavu wa Mungu.
Kumbe Biblia inasema Mungu ni nani?
Mpumbavu.
Sasa tutasemaje hii ni maneno ya Mungu? Angalia ameanza kuitisha vitabu. Haya, mpatie. Waislamu takbir. Kumbe Biblia inasema Mungu mwenyewe ni nani?
Mpumbavu kuliko wanadamu.
Waislamu wangapi wataamini Mungu ni mpumbavu? Hakuna. Waislamu wangapi wanaipinga Biblia? Waislamu takbir. Hatuwezi kubali Mungu ananyolewa kichwa na ndevu. Hatukubali kwamba Mungu ananyolewa nywele za mguu. Hatukubali kwamba Mungu anaomba watu wembe. Hiyo sio kitabu ya Mwenyezi Mungu. Kama sio kitabu ya Mwenyezi Mungu ni nani? 1:19 Filemoni. Nani aliandika kama sio ya Mungu? Twende vitu.
Filemoni 1:19. Anasema mzee mwenyewe.
Ngapi ngapi?
1 mstari wake ni wa 19. Mimi Paulo
Inasema mimi Paulo
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Anasema Paulo ameandika kwa mikono yake mwenyewe. Ehe.
Mimi nitalipa.
Kumbe aliandika kwa mikono yake mwenyewe ni nani?
Ni Paulo.
Akamtukana Mungu ni mpumbavu.
Mpumbavu.
Kwa hivyo sio maneno ya nani?
Ya Mungu, Ya Paulo.
bali ni maneno ya nani? Hiyo hamwezi kufuta mpaka mfe. Qur'ani inasemaje? Angalia kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Rudia 2:97 Qur'ani. Twende vitu.
2 Na ulisema tu lazima arudie.
97. Lazima atarudia. Nilikuwa nakwambia wacha atakuja kuisoma. Huku nisikia. Ah, si ni watoto wetu tunawajua. Usione mandevu ndevu, ni wachanga kwa elimu. Tunawaangalia tu. Nini unataka kunipia simu? Niko na mbili. Tulia na yako, eh?
Merry-go-round.
Unanionyesha simu. Niko na mbili, moja hii hapa na nyingine hii hapa.
Inasema sema.
Sema.
Anayemfanyia ushindi Jibril.
Anayemfanyia ushindi Jibrili.
Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad asiwapelekee Wayahudi.
Jibrili ndio aliwaletea utume Nabii Muhammad asiwapelekee Mayahudi.
Ni bure.
Safi.
Hana kosa Jibrili.
Jibril hana makosa.
Hakika yeye.
Hakika yeye Jibril
ameiteremsha Qur'ani.
Kumbe Jibril ameiteremsha Qur'ani kwa idhini
moyoni mwako ya Mwenyezi Mungu.
Alafu anasoma 2:36 inasema yule Ibilisi adui wao. Hii ni Adam na Hawa. Ibilisi akawaterezesha, Mungu akasema ni adui wao. Ile adui ya kina Hawa ndo anakuja kuishikanisha na hii, kwa sababu mambo yao ni viraka. Hapa viraka hakuna. Salamu alaykum.
Ati Hawa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani hiyo takbiri imefika mpaka huko. Mmeisikia sio? Mashaallah. Unajua ni kwa sababu maneno yaliyozungumzwa hapa nimewaambia wachezaji wangu na wajua. Huyo ndo namba 9 wetu hapa. Mumeelewa ama hamjaelewa? Waislamu wangapi tumeelewa kwanza? Nione mkono. Tutingishe kidogo. Tutingishe kidogo. Takbir. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe sote tuliohudhuria hapa kwa sababu ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, na inshallah hizi thawabu ziwafikie nyote inshallah mlioko hapa. Na sote ambao tuko hapa Mwenyezi Mungu atulipe kesho siku ya Kiyama. Nafikiri tunakwenda katika muda wa maswali. Wacha niangalie muda. Nimeona nani pale akilalamika na nionyesha namna hii kwa sababu sindano ilikuwa inaingia sana, lakini kazi yangu niachieni mwenyewe. Yako ni kukuita hapa, yangu wewe niachie. Yako mimi sina haja nayo. Haya. Naomba dakika nani kwanza wanauliza maswali? Wao ndio wanatangulia kuuliza ama ni nyinyi? Haya. Nasikia swali litaanza kuulizwa na Waislamu, na tuko na dakika 2 za kuuliza swali na dakika 3 za kufanya nini? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hizi dakika 2 nataka nimkaribishe atakayeuliza swali. Nataka nijue nani atakayeuliza swali kwa dakika 2 kwa upande wa Kiislamu. Naam. Nani anauliza swali kwa upande huu? Haya. Sheikh Ibrahim anaingia kuuliza swali. Nampa dakika 2 aulize swali. Kwa hizi dakika 2 Ajenge swali lake. Naomba muwe makini sana msikilize. Sisi tulisema ukitaka kufanya mjadala na Sheikh Ibrahim mupange siku maalum na topic maalum na kisha Qur'ani na Biblia. Anasema tena shekhe, peke yake iwekwe pale mezani. Hatutaki mchuzi wala kachumbari. Hayo ni masharti ya Sheikh Ibrahim. Kwa hiyo ikiwa mtapanga mtueleze, na sisi tutahakikisha huo mkutano umekuwa sawa sawa. Waislamu, huo mkutano ukitayarishwa tutahudhuria. Wakristo mko hapa, huo mkutano ukitayarishwa mtahudhuria. Leo tumesema kwa huu mkutano, kwa sababu ni siku ya mwisho, mashehe alikuwa aondoke, lakini tukamwambia tunajua program ni nyingi, lakini we tulia, huu mkutano tumalize leo. Na pia ndugu yetu Ndasha hata yeye pia alikuwa na safari, lakini tukasema hata yeye afanya nini, hizi safari wacheni, wacha leo tufanye fainali, alafu tuwapangie siku nzuri, tutakuja kuwatayarishia. Na hiyo Waislamu nataka tuwatayarishie mahali mzuri sana, iwe ni kwa hall. Mnaonaje hiyo? Mahala tunekaa vizuri, hatupigwi na jua wala mvua. Kwa hiyo hiyo tutawatayarishia, na hiyo siku mtakuwa nyinyi wawili. Sisi kazi yetu ni kushabikia tu hapa kando, inshallah tukiwafanyia dua. Sheikh Ibrahim ndio tutakuwa tunamfanyia dua. Huyu naye tutakuwa tunamfanyia ile dua nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu abadilishe moyo wake, asilimu na vitu kama hivyo. Inshallah. Au mnasemaje Waislamu? Haya, Sheikh Ibrahim dakika mbili kuja uliza swali, alafu tupeane maiki. Haya, alafu tunaomba, nimeambiwa watu wamechanganyika, kina mama na wanaume, tumekaa na simu nzuri. Unaweza kaa karibu na mke wa mtu, baada ya muhadhara tukasikia umepigwa ngumi, alafu na sisi hatujui ni nini, kumbe ulikuwa unakaa nyuma ya mke wa mtu. Toka huko nyuma, toka huko, njoo huku kwa wanaume wenzetu huku, tukae huku. Maana tuna wivu sana sisi. Mi kwanza nikiona na niko hapa, baadaye tusiambiane kitu. Sheikh Ibrahim usiingilie. Kwa hiyo mi naona tu, sione kama sioni. Tafadhali sana, sitaki kesi mimi baadaye. Haya Sheikh Ibrahim dakika mbili. Alafu dada yetu tunaomba njoo pande hii. Kuja tu pande inshallah, iko nafasi ya kina mama hapa. Tunaomba tu tafadhali. Unajua hii si ile mkutano ya ile ingine. Hii si ile ingine. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuja hapa hajui kama ni mke wa mtu, hajui nidhamu, amekula vitu zake, labda hata ile aruguta kidogo ameonja, alafu akikuja hapa anaona tu kila kitu ni sawa. Kama iko ingine hapa tumeambiwa tufukuze yeye, anafanya mambo haieleweki na tuko kwenye mkutano wa dini. Sasa hatujui hiyo ni nini. Na ukimwangalia kwa uso hakuna kitu amekunywa, labda ni hiyo ingine imefichika. Dakika mbili kuja uliza swali Sheikh Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Unajua mimi kwanza nimefanya heshima sana kwa sababu hapa ni nyumbani. Leo hii, leo ni tarehe ngapi? Kidogo kabla swali langu. Leo tarehe 7 mwezi wa 9. Leo tarehe 7 nilikuwa na debate kubwa sana katika nchi ya Uganda. Kubwa sana. Basi wakasema Sheikh usiende. Hawa ni watu ambao hakuna viraka viraka, wanaongea na ukiongea wanafahamu. Huyo msomaji ni wangu, amsomee na msomaji wake anisomee. Hata akitaka Jumamosi ijayo hapa Isiolo niko tayari. Biblia na Quran peke yake.
With no addition.
With no addition. Anakuambia Biblia kitabu ya Mungu. Mungu anaweza fanya zina. Nitoe aya ama nimwache? 23:17 kitabu cha Isaya.
Takbir!
Huyu watu wengine hapa Wakristo mimi nawashangaa. Mutirenda guthoma maandiko no nĩ kwĩragwo tu nĩ ũramenya o hau ĩrathiĩ ũguo ũrathiĩ ũguo na vitabu za River Road.
Soma aya.
Inasema hata itakuwa mwisho wa mwaka 70.
Mwisho wa mwaka 70.
Bwana.
Ngoja kidogo, unasoma nini?
Biblia Isaya 23:17.
Haya, soma. Ngoja kidogo. Hao vijana wangu wako hapa. Umeona wakisoma kitabu ya River Road? Wametoa hapa ushuhuda wao na ujasiri wao, wakatoa, wanatoa tu Quran, Biblia, Quran, Biblia. Na huyo hakuna kitu ingine.
Mashia Ahmadiyya, Shia Ahmadiyya.
Soma.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
Ndio baba.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Bwana ataizuru, yani Mungu atazuru nchi ya Tiro.
Capital letters.
Endelea.
Naye atarudi apate ujira wake.
Naye Tena Mungu anapata mshahara. Maliza.
Atafanya.
Soma, watoto shikeni masikio. Soma bana.
Atafanya ukahaba pamoja na falme za ulimwengu. Falme zote za ulimwengu.
Sasa Hiyo ni ya Mungu kweli hiyo kitabu. Kwa hivyo Waislamu mjihadhari. Swali langu linakuja, nafikiri time tayari, dakika 2 sio? Nyakati wa pili 13:22. Sikiza swali, usikuje kulete hapa Mariva Road. Sikiza hapa.
13
22.
13:22 nasema mambo ya Abia yaliyosalia na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha Nabii Ido.
Mambo ya Abia yaliyosalia na njia zake na maneno ya Abia Nabii Ido ni mtu wa Marsabit, ni mtu wa Marti ama ni mtu wa wapi? Kwa hivyo kuna nabii anaitwa nani?
Ido.
Anaitwa nani? Kwa hivyo habari yote ya nabii anaitwa Ido inapatikana wapi? Hiyo kitabu ya Ido leteni tujue mko na kitabu kamili. And time imeisha. Niongeze aya nyingine.
Usiongeze nyingine utaumiza hao. Takbir. Haya, nafikiri swali limeeleweka. Hizi habari za Abia tumeelezwa zinapatikana katika kitabu gani? Katika kitabu cha Nabii
Ido.
Ido.
Akuje na viraka sasa.
Haya, sasa wewe umemaliza kazi yako mzee, tulia. Kaa chini tu sasa, wewe tulia tu kwa sababu hii ni shida umeleta sasa, wallahi. Shida. Haya. Sasa tunataka swali ambalo ameuliza Sheikh Ibrahim, sijui nani kwa upande wa Kristo ako tayari kulijibu Insha Allah. Na nafikiri swali limeeleweka, tunaongoja tusikie hicho kitabu cha nani. Haya, acha tuongoje. Haya, hili swali naona mwalimu Francis Ndacha ndo anakuja kulijibu hili swali ambalo ameuliza Sheikh Ibrahim kwa dakika 3 aweze kujibu swali hilo. Karibu sana.
Kabla hujaenda simama hapa wewe. Swali ulikuwa umepeana dakika 2 kuuliza. Ibrahimu ametumia dakika 4 kuuliza swali. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama wewe ni mwadilifu, mimi ninachukua dakika 7 kama wewe ni mwadilifu.
Haya, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Naomba tu nyote mkae chini.
Niliomba mimi dakika 2.
Haya. Sawa, nishakuelewa.
Kama vile Onyango jana aliomba dakika 3.
Haya, nishakuelewa. Ndio. Haya, sawa, nimekuelewa.
Niliomba dakika 2. Tafadhali niongee kwa heshima niliwapatia. Nilikuwa mimi leo niko na muhadhara mkubwa sana pamoja na wazungu wanatoka Britain, wanatoka wapi. Nimesongesha mpaka Jumamosi ijayo.
Haya, sawa sawa.
Na nikasema kama atakubali Quran na Biblia peke yake.
Sawa sawa. Haya, sawa.
Nawachana na wale wazungu na mkaranga.
Haya, sawa. Sawa sawa. Yaani nyinyi bado mnaendelea kukula time yangu. Haya, nyinyi mnaendelea, natoa utaratibu jamani, Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize, nitoe utaratibu. Na nikisema ikiwa mtaamua kufuata ni sawa, msipoamua basi nita. Kwa hiyo mimi ndo mwenyekiti, nimesikiliza malalamiko pande zote mbili. Ndugu yetu amesema Sheikh Ibrahim ametumia dakika 4 kuuliza swali. Sasa Na ilikuwa dakika zake ajibu dakika ngapi? 3. Kwa hiyo mimi nataka nimpe hizo dakika 5 badala ya 3 aweze kujibu swali, alafu baadaye tuweze kuchukua maswali mengine. Kwa sababu ya muda, tafadhali na msikule time, kwa sababu kuna masuala mengi yanatakiwa tuweze kuyachukua maswali mengine. Karibu.
Na unadanganya live live. Nilikuwa nijibu dakika 5 alafu unasema dakika 5 tena. Kuna kitu umeongeza. Natumia tu dakika 5 zenye ningetumia mwanzo. Sasa naomba niweze kujibu swali la Ibrahimu alafu nimkubalie maombi yake. Kwanza nipe Nyakati wa Pili 13:22 aya aliyoitoa.
Inasema na mambo ya Abia yaliyosalia,
Inasemaje? Na mambo ya Abia yaliyofanyaje?
Yaliyosalia, Na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha Nabii Ido.
Yaliyosalia. Ndio. Kumbe kitabu ambacho kimeandikwa hapo ni kitabu cha maelezo cha nani?
Nabii Ido.
Kwa Biblia kuna kitabu cha maelezo?
Hakuna.
Ni kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Basi, kwa hivyo ina maana ya kwamba kile ambacho anaongelea Nabii Ido ana kitabu cha Maelezo.
maelezo.
Kwa hivyo kitabu cha maelezo kwa Biblia hakuna.
Hakuna.
Haya, akaja akadai yeye hapigi maandiko kiraka. Kwanza, kitu ya kwanza Ibrahimu, wewe huna uwezo wa kudibeti na mimi. Wacha nikueleze mapema. Hauna. Na kama si wacha kwenda kazini zangu, kwani ni zako? Ibrahimu, hauna uwezo wa kujadili na mimi. Na kama wewe una uwezo, sikilizeni Waislamu, mimi simfichi huyu. Atangaze siku, wakati na sehemu. Tutatumia Biblia na Qur'ani peke yake. Huyu mzee nitamburuguza huyu, ile hujawahi kuona, na iwekwe wazi wazi, mjishuhudie nyinyi wenyewe. Na ndio naona hata leo mada peke yake hajashika maiki, amekuja kushika dakika 4 peke yake. Kama angekuwa na uwezo angepewa maiki. Ana uwezo. Sianze kutuambia hapa sijui wazungu wazungu. Wazungu gani? Sasa akaja akatoa 23:17 Isaya. Soma andiko hiyo. Tena amelisoma vibaya na anadai ni msomi. Msomi unasoma Biblia hivyo? Atunasema Mungu atafanya ukahaba. Ogopa hata Mungu, Ibrahim. Unaambia mpaka watoto wako hapa Mungu anafanya ukahaba. Aje. Msomaji soma andiko.
Basi itakuwa katika siku ile Tiro itasaidiwa
23:17 Isaya. Ndio.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
Itakuwa mwisho wa miaka 70.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Na atarudi apate ujira wake.
Ndio.
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu.
Sasa kulingana na yeye akaweka maelezo ya kwamba ni Bwana anafanya ukahaba. Sasa tutumie akili yake. Ni Bwana anafanya ukahaba. Endelea.
Inasema Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu.
ndio. Ndio.
Juu ya uso wa dunia.
Maliza.
Na biashara yake.
Na biashara yake.
Na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana.
Sasa kama ni Bwana anafanya ukahaba, biashara yake itakuwa kwa Bwana gani? Yule ambaye anafanya ukahaba hapo ni Tiro, si Bwana. Soma 23 mstari wa kwanza, hiyo Isaya.
Ufunuo juu ya Tiro.
Ni ufunuo wa Bwana ama wa Tiro?
Wa Tiro.
Nani anaongelewa hapo?
Tiro.
Kwa hivyo Tiro ndiye atafanya nini?
Ukahaba.
Alafu anakuja kusema ni Bwana anafanya ukahaba. Alafu anasema debate na mimi. Utawezana wewe debate na mimi? Uwezi. Ibrahimu, huwezi debate na mimi. Na kama una uwezo sema. Si jana ulisema niweke msomaji wa Kiislamu na wewe uweke wa Kikristo, si bado ulipotea? Alafu shida hapa ukituhangaisha hapa tunataka debate. Uwezi wewe. Alafu msomaji, nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga.
Inayo.
Huyu naye akatoa akasema ati Mungu anawezekanaje akanyoa nywele za kichwa. Hebu nisaidie Qur'ani hiyo hiyo ya Mayunga, tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 433 kipengele B. Kipengele B inasemaje?
Inasema.
Inasemaje?
433.
Ndio. Alafu nimewaambia kuna Qur'ani iliyochomwa moto na Afan, na mtu anaitwa nani? Anaitwa Uthman bin Affan, alichoma Qur'ani moto. Alafu akaagiza zi yake iandikwe. Sasa mnaongelea gani? Hiyo Ibn Affan ameandikia Misri. Ni Qur'ani gani tunaongelea? Hiyo ya Misri ama gani? Nikataja wamepewa muda hawaongea. Alafu sema ninayo ninaweza. Huyu mada debate na yeye wapi? Thubutu, hiyo ndio siku utakoma milele. Soma hiyo.
Wanasema waovu wataendelea kutupwa jehanamu.
Ndio.
Mpaka wakimalizika na jehanamu iseme.
Maliza.
Kuna wengine.
Kuna wengine.
Itaendelea kudai mpaka Mwenyezi Mungu.
Ate nani?
Mwenyezi Mungu ataweka guu yake.
Ataweka nini?
Guu lake.
Wapi?
Jehanamu.
Kumbe hata Qur'ani yasema Mungu wao anaenda wapi?
Jehanamu.
Endelea chini hapo chini.
Inasema Wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanauma.
ndio. Ati macho ya nani?
Ya Allah.
Yalikuwa yanafanyaje?
Yanauma.
Alafu Kumbe Allah alikuwa ameumwa na macho mpaka malaika wanaenda kufanyaje?
na malaika alikwenda kumuona. Muona wewe.
Hiyo ni maneno ya Mungu hiyo?
Hakuna.
Na imetoka kwenye kitabu gani?
Qurani.
Sasa mimi naomba Ibrahimu atangaze mdahalo na mimi one by one, mundu kwa mundu, kama wewe kidume. Tangaza, acha kushinda ukituambia maneno mingi.
Haya.
Kiki lazima itafute.
Haya, lazima muhimu.
Kiki muhimu.
Haya, nafikiri dakika 5 amezitumia Ndacha na swali lake jamani limejibiwa ama halijajibiwa? Sheikh Ibrahim aliuliza. Limejibiwa ama halijajibiwa? Hiyo kitabu ya Nabii Ido mmeisikia nyinyi? Haya. Unajua kitu ambacho nimegundua wakati mkutano huu unaendelea hapa, ndugu yetu anataka sana kufanya mjadala, lakini kumbe nimeelezwa malengo. Na malengo ni nini? Unajua ukifanya kazi na huyu bwana, wewe kwanza unakuwa maarufu. Hiyo ni kiki. Sawa eh? Huyu bwana anajulikana. Sasa kiki lazima itafutwe hii.
Kila siku anatengeneza posta ya mada.
Posta ya mada.
Kila siku.
Kwa hiyo mimi najua lengo ni nini. Kwa hivyo ndio maana unaona kila muda akisema nataka Sheikh Ibrahim tupange, oh nini? Kwani ni nini hii mnapanga bwana? Mnapanga nini? Ha? Nini mnakula hii mnapanga panga? Hii mambo ya kupanga hatutaki kusikia kupanga panga. Tuambieni mara moja tumalize kazi. Takbir. Sheikh Ibrahim ameuliza swali, badala ya huyu kuja kujibu amelalamika. Hii ndio shida. Alafu kuanza kulalamika, oh sijui dakika yangu, oh sijui nini. Hii yote ni kwa sababu sindano imefanya nini? Wewe ukiona mtoto analia umempeleka hospitali analia ameshika upande moja, unajua sindano imefanya nini? Na sindano ikiingia ina maana dawa imefanya nini? Kwa hiyo dawa inafanya kazi. Asante sana Sheikh Ibrahim, hiyo swali lako nilikwambia usiulize maswali mingi, hiyo moja inatosha na inaona imeleta kizaazaa. Haya, nataka nitoe dakika 2 zingine kwa ajili ya yule aliyeuliza swali, atuambie swali lake limejibiwa au halijajibiwa. Dakika ngapi? Wewe msinipangie, nimesema dakika ngapi? Ibrahimu ukimaliza dakika 2 mimi nachukua maiki. Dakika ngapi? Yes, mimi ni mwenyekiti, mtatii leo. 2 minutes. Hii swali imejibiwa ama bado?
Unajua swali langu kwanza halijajibiwa. Ule Ndacha anapigana na nimeuliza swali. Kwa hivyo Biblia inasema uongo. Maelezo ya kitabu cha Nabii Ido, iwe maelezo, iwe statement, iwe nini, sisi tulikuwa tunataka hii ndio Nabii Ido. Alisimama hapa wakati ya kwanza anatoa Biblia inatoa utabiri, Biblia hakuna kitu. Andiko limesema 23:17 kitabu cha Isaya, naye mwisho wa siku 70, miaka 70, Mungu atashuka, atafanya ukahaba na atapata ujira wake. Unakuja hapa, nimekuambia tu unakuja kuweka kiraka kiraka. Hiyo ni maneno mbaya sana. A'udhu billahi min dhalik. Ndio unaona hiyo kitabu si tunakaa mbali naye. Hakuna kitu amejibu, hana jibu, hana nini, ni suti na tai tu. Wewe piga piga tu ya tumbo. Mimi nimeshiba, niko tayari.
Haya, Ibrahim amesema swali lake alijafanyaje? Sasa natoa dakika zingine. Nimesema usipitishe muda wangu. Tunachukua swali la pili. Hii swali la kwanza aliuliza Waislamu, eh? So swali atauliza dakika 2 Mkristo.
Cha Mwanzo 25 mstari wa 8. Niulize swali.
Nataka niwape swali rahisi kwanza nione kama watajibu. Alafu kama Ibrahimu unadhani ya kwamba wewe una wafuasi, kwanza leo ujue ya kwamba huna. Mimi nimefanya mdahalo na Ahbibu Madhumani Mazinge. Kwako wewe ni mtoto, wewe ni mtoto kwake. Nimefanya na Sule. Unaona ni watu ambayo wana watu wengi wanawafuata na hawajawahi kusema maneno kama hiyo unasema. Mimi sina haja na followers wako, wakupe pesa wasikupe. Tangaza muda hapa na utangaze mada, nikuburuguze sawa sawa. Shida hapo ukisema iliende ikateremka, ni unyamaze milele. Msomaji soma 8.
Mwanzo 25 inasema Ibrahimu akafariki,
Inasemaje? Ibrahimu akafariki.
naye akafa katika uzee mwema,
Ibrahimu akafa katika uzee mwema.
mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Ndio. Twende. Maliza.
Isaka na Ishmaeli wanawe wakapumzika katika pango ya Makpela, katika shamba la Efroni bin Sohari Mhiti liekealo Mamre, katika lile shamba alilonunua Ibrahimu kwa wazao wa Hethi.
Ndio. Ndio.
Huko ndiko alikozikwa Ibrahimu na Sara mkewe.
Ndio. Maliza.
Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu, Mungu akambariki Isaka mwanawe, na Isaka akakaa karibu na Beer-lahai.
Ndio. Nilikuwa nataka uanzie mwanzo hapo katika 25.
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyo.
Umri wake Ibrahimu.
Inasema hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 175.
Ndio. Miaka kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu na kinaelewa habari za manabii wa Mungu, Ibrahimu kwa mujibu wa Qur'ani na ni nabii wa Mungu aliishi duniani miaka ngapi?
175.
Biblia imesema alikufa akiwa na miaka ngapi? Qur'ani inasema Ibrahimu alikufa na miaka mingapi? Kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu.
Haya, mmesikia swali la mchungaji? Ameuliza swali lake, anataka apewe nini?
Biography ya Ibrahim.
Biography ya nani?
Anataka miaka,
Miaka tu maskini.
miaka ndo shida yake.
Hiyo tu ndo shida yake. Haya, wewe nani anajibu hii swali? Muhammad, Sheikh Muhammad, hebu jibu hii swali bwana. Anataka biography ya Nabii Ibrahim. Hii swali amesema Ibrahim ama ni huyu Ibrahim? Ah, okay. Haya, dakika 5 jibu swali tafadhali.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwanza nataka niwafundishe kitu kimoja. Musa kuna wakati alimuomba Mwenyezi Mungu, anataka kumuona Allah. Allah akamwambia lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa Akamwambia huwezi kuniona, lakini angalia kwenye ile jabali, kama itatulia pahali pake utaweza kuniona, lakini hivi hivi binadamu hawezi kumuona nani?
tarani. Allah.
Akakuja akaongea maneno ya uongo hapo. Oh, Mungu macho yake yanatoa machozi. Ulimuonaje kama hujakufa?
Mashia.
Hii ni uongo, uongo. Mashia ndio wanaleta mambo kama haya kutukana Allah. Kwa hivyo sisi tunajua kazi yao. Jambo la pili, alipotufundisha hapa akasema Ibrahim Musa aliandika vitabu vitano: Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, gani nyingine baba?
Hesabu.
Hesabu na Yoshua. Au sio?
Kutoka.
Ya tano ni gani? Na Kutoka. Asante sana. Yoshua iliandikwa na nabii Yoshua. Anasema vitabu hivi vitano vimeandikwa na nani? Na Musa. Nataka nimjibu swali yake, sikilizeni wasomi wanavyojibu swali, usikimbie kimbie. Vitabu hivyo kama imeandikwa na Nabii Musa, na Nabii Musa ndo anatupatia umri wa Nabii Ibrahim, si ni kweli? Sikilizeni vizuri, 34:5 Kumbukumbu la Torati. Sikiliza vizuri tu, alafu niambie kweli ni Musa aliandika hii maneno ya Nabii Ibrahim? Sisi tunajua yote ni inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Twende vitu.
Inasema Basi
ndio. Musa ambaye ameandika hizi habari za Nabii Ibrahimu,
Basi Musa mtumishi Wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu.
wa nani? Yaani maana yake Musa ako kuandika kitabu lakini anaelezea kifo yake. Yaani ako kwa kaburi lakini anaandika kitabu eti Musa akakufa. Alijuaje anakufa wakati ako hai?
Waandishi.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Na mtu ambaye hana akili atakuja hapa kusema oh, innaka mayitun wa innahum mayitun. Wewe utakufa.
Yoshua aliandika, Yoshua alifanya.
Usikuja kuleta. Mungu ndo anamwambia Mtume Muhammad utakufa.
Lakini hii ni ya Musa, ameshakufa, lakini tunaambiwa Musa alikufa. Kama ingekuwa Musa ako hai angeandika nitakufa huko, au sio?
Kabisa.
Lakini akiwa kaburini hawezi endelea kuandika. Hiyo ndo tunasema ni maneno ya uongo. Na mwalimu wangu alipotoa ya kwamba katika historia ya Tiro ya kwamba Mungu atakafanya ukahaba na nchi milki zote, wafalme zote, imeandikwa kabisa Bwana atafanya ukahaba, sio sisi tumeandika. Akasema oh, hii sio ya Mungu, hii ni ufunuo wa Tiro. Kwa hivyo unatuambia leo hii Biblia sio ya Mungu, ni ya nani?
Ni ya Tiro.
Sio ndio ilikuwa mada? Kumbe tumejua Biblia sio ya nani, ni ya nani?
Ni ya Mungu, sio ya Mungu, ni ya Tiro.
Ndio maana Tiro alikuwa anamchukia Ido kwa sababu ni Mborana, akatoa kitabu yake kwa Biblia. Tuambieni ukweli.
Alafu alisema Mungu alishuka kwa moto.
Mwalimu.
Alikanyaga moto.
Twende vitu baba.
Kutoka 19:18 inasema hivi, mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi kwa sababu Bwana alishuka katika ule moto.
Naam. Safi. Naam. Safi. Safi. Naam. Bwana Kumbe Mungu wao alikuwa ndani ya nini?
Mpaka akatoa moto na ikatoa moshi
Na anashangaa Mwenyezi Mungu akiweka miguu juu ya nini?
juu ya moto,
Sasa mtu ambaye anaweka miguu juu ya moto na ambaye ako ndani ya moto, nani tayari ameshachomeka?
mpaka inatoa moshi.
Sasa wako kwanza ni maiti, ashachomeka.
Elimu
17 19:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wewe ukitaka kuandika kwenda hizo mada za kijinga kijinga, na sisi tunajua kwenda.
elimu ndogo hiyo.
Hapa ndio umekutana na kizazi kipya cha mahubiri nchini Kenya, almaarufu funga kanisa. Tunakufunga wote.
17
17:5 Ufunuo wa Yohana. Yaani ndacha ukitaka kusoma Biblia mbaya, Qur'ani vibaya, na sisi tunajua kusoma Biblia vibaya. Twende vitu.
Inasema hivi, andiko lake ni la 5.
Naam.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba, makahaba,
safi. Naam. Babeli Babeli mkuu, mama wa nini? Na huko tumepata Mungu wao anafanya nini?
ukahaba,
Na kumbe tumepata mama yake naye anafanya nini?
ukahaba.
Sasa sisi tukisoma hivyo utasemaje?
La haula.
Lakini hiyo hatutaki kusoma kama yeye. Hiyo andiko haisemi hivyo. Sasa wacha niwafafanulie ili niwafundishe Wakristo ambao wako nje. Sawa eh? Lakini yeye atataka kusoma hivyo. Anaenda kuandika, anaenda kusoma Qur'ani, qala inni saqim. Ibrahim anasema mimi ni mgonjwa. Alafu anakuja anasema Allah ndo amesema yeye ni mgonjwa. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wewe ukitaka kusoma hivyo na sisi tunasoma hivyo. Hii inaitwa tit for tat. Ukimwaga mboga tunamwaga ugali, tunakaa njaa sisi wote. Twende vitu mwalimu. Kwa hivyo Biblia imesema Qur'ani ngapi ngapi?
Inasema Qur'an 655.
Twende vitu.
Inasema Al-Qur'an Al-Karim.
Mada ya leo nimesema hiyo ya ukahaba, nimemuonyesha mfano, lakini kwa sababu yeye ana akili mbaya atakuja kusema tena. Mimi nimeonyesha mfano, si nimesema hivyo?
Na hii Qur'ani,
Ngoja ngoja, sijasema kwamba mama ni kahaba, sijasema kwamba Mungu anafanya. Nimetoa mfano namna wanavyosoma Qur'ani kuwaonyesha ya kwamba msisome hivyo, lakini kwa sababu akili zao ni nyeusi watakuja kurudia hiyo hiyo.
tukisema na hii Qur'ani, na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha
Na hii Qur'ani safi, Mungu anasema alikiteremsha hii Qur'ani.
kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni.
Asante. Basi kifuateni. Kwa hivyo hii Qur'ani imeshawekwa, Mungu ndo ameiteremsha. Sisi tumekutolea. Mungu anaitwa mpumbavu, Mungu ananyoa nywele, Mungu anaomba wembe, Mungu anaenda kupigana na Ayubu anashindwa, anapigana na Israeli anashindwa, anapigwa chini. Hii yote tumetoa kuonyesha kwamba hii sio maneno ya Mungu. Kwa nini hizi aya zote hawajakataa? Wanakimbilia oh, macho ya Mwenyezi Mungu, sijui ameweka miguu juu ya nini. Kuja na ingine hapa, tunaendelea kufika huko, ukifika kwenye Masihu Dajjal. Na mimi niko hapa nitoe nyingine. Asalamu alaykum.
Maghrib. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu al-maghrib inshallah.
Haya, watukufu wa Islamu, kwa sababu ya muda na kunaadhiniwa, hatuwezi tukaendelea na mkutano wakati kunaadhiniwa. Kwa hiyo.
Gai. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunawashukuru wote ambao tumekuwa pamoja nanyi Katika muhadhara ambao ama debate kubwa ambayo imeendelea katika mji wa Isiolo, na alhamdulillah leo tumekuwa ni wenye kumaliza na tumemaliza vizuri kabisa, na wallahi mbele ya Allah bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah imesimama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kilio chetu ni kwamba tumemaliza da'wa na bado tunaendelea na ile mchango wetu. Vyombo zimeharibika haribika, zinahitaji kutengezwa na kuna zingine pia zinahitaji kununuliwa. Alhamdulillah, kwa amplifier mixer ndio hiyo mnaona ni mpya kabisa, imenunuliwa alhamdulillah. So kitu ambacho inahitajika, hizi speaker zimeharibika upande wa tutor zimeharibika na tunahitaji bado mawaya na nini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, bado tunahitaji support. Kando na vyombo, ndugu zangu Waislamu, kesho tuko na safari mrefu sana, bado tunaendelea. Tukiondoka hapa insha Allah, safari tunaondoka hapa mpaka katika mji wa Sololo insha Allah. Sololo ni kutoka hapa Isiolo unapita Marsabit alafu unafika Sololo, ndio tunaenda dawa insha Allah. Na mmeona tuko timu kubwa kabisa, tuko waalimu zaidi ya waalimu 7, na yote hatuende kampeni ya mwanadamu, hatuendi kutangaza mwanadamu, tunaenda kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sitaki nitumie muda mwingi sana. Sote tumesoma Qur'ani na maliza kwa hii aya. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hivyo tunahitaji kwanza mfuko wa dawa, na bado kuna vyombo ambavyo tunahitaji kuzirekebisha. Inahitajika takriban shilingi 100,000 ndugu zangu Waislamu. Hii 100,000 itatoka wapi? Ni mimi na wewe tukijitolelea, mwenye 1,000, mwenye 2,000, mwenye 10,000, chochote ambacho uko nacho. Namba ya simu itakuwa ni yenye kuandikwa hapo, na hiyo namba ndio inatumika kwa grupu zote ambazo unaona. Yaani Burhan Dawa namba ni 1, katika Taufik Dawa namba ni 1, Saidi Mwirigi Dawa namba ni 1, Muhadhara Reloaded namba ni ngapi? Ni 1 ndugu zangu Waislamu. Hiyo ni namba yetu ya M-Pesa. Wewe weka kitu ambacho uko nacho na wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah. Kwa hiyo machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hussein, njoo kidogo uongee. Acha Sheikh Hussein naye aongezee mawili matatu hapa inshallah. Aongezee jambo moja ambalo tunataka aongee kidogo hapo Hussein. Sheikh Hussein.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah wa akhwati fillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ila ala dhalimin. Wallahi tuna shukrani za dhati kabisa kwa sababu ya support zenu ambazo mnazidi kuzidhihirisha na kutuonyesha sisi tuna furaha zaidi katika nyoyo zetu. Hatuna cha kuwalipeni isipokuwa kila siku tunawafanyieni dua wafuatiliaji wa channel zetu wote na wote ambao wanatufuatilia na kutaka kujua shughuli hizi zinaendelea namna gani na pia tumefikia wapi, na wengine pia wanaulizia. Kama mlivyoambiwa na Ustadh Saidi, wallahi hapa tuko Isiolo. Tumemaliza siku ya leo alhamdulillah. Imekuwa ni kipindi kirefu cha malumbano na kongamano ambalo lilikuwa ni kongamano nzuri kwa sababu watu wamefurahia, kwa sababu ya imekuwa ni debate ya aina yake, na pia watu wamefaidika kwa elimu, na pia tumefurahi kuwapata walimu wakongwe zaidi. Pia video mmeziangalia, mmeziona. Na leo Waislamu wallahi tumekuja kwenu kama ilivyo ada desturi, kwa sababu kazi hii ni kazi yangu na ni kazi yako, na kila anayetoa shilingi yake umeshaahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kwa hivyo mtusamehe hata kama lafdhi yetu ya Kiarabu kidogo ina mushkila mushkila, lakini aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi, na Allah subhanahu wa ta'ala ameshaahidi hilo kwamba ukitoa chochote utakikwenda kukipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kesho sisi tunaondoka, tuko katika safari, tunahitaji nusra zenu, mwenye kidogo, mwenye kikubwa, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiangalie anayekuitisha ni nani, siku zote angalia kazi ambayo inakwenda kufanya shilingi hiyo. Na pia ukitoa Muislamu kumbuka kutia nia, kwa sababu innamal a'malu biniya, unalipwa kulingana na nia yako. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi maarufu zaidi kwamba man ahaba lillah wa abghadha lillah Wa atta lillah wa manaa lillah faqad istakmala liman. Imani ya mtu inakamilika pindi tu atakapofanya mambo yale ambayo anayafanya akafanya isipokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tukitoka hapa tunakwenda kumtangaza Allah jalla jalalu, hakuna shughuli nyingine ambayo tunaifanya. Kwa hivyo msituache na msiegemee upande, tunawaombeni inshallah kwa ajili ya support zenu. Hapo namba iko hapo tayari mnaiona kwenye screen hapo juu. Tuma chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakwenda kukipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, namuona ustadhi wangu yuko hapa anataka kuongezea zaidi maneno mawili matatu. Barakallahu fikum wa zawadakumullahu rizqa wa taqwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kama mnavyojua inshallah tumemaliza muhadhara katika mji wa Isiolo, na naamini siku 10 hizi ambazo tumefanya debate na Pastor Ndasha, wallahi hata Waislamu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wamefurahi kwa sababu tumemtetea kwa kila hali na mali, na hii ndiyo kazi yetu kwa ajili ya kumtetea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ndugu zenu tumejinyima kwa ajili ya kununua hivi vyombo vya dawa, na imechukua karibia shilingi 46,000 na ni gharama kubwa sana, na bado waya zote zinatusumbua na spika mbili bado tunahitajia. Spika moja ni shilingi 26,000 kwa yule ambaye anaweza akatusimamia gharama hizo.